Wakifanya handshake na kucheka na yeye na kula pamoja huko Nyanza. Sasa hiyo hata mimi nitasemewa. Kwa hivyo tukue na nyinyi, si ndio? We'll come back. The church is not finished. Hata rangi haijafika, si ndio? So mkubwa wetu pia atatuambia hii imebaki ni kidogo, hiyo ni yetu, si ndio? Tutakuja. So I'm the Chief Happiness Officer of the Happiness Society of Kenya. You have seen me talking to universities. Recently, you saw me at Alliance High School. I would like to talk to the principal, Ngwene Girls. Nije niongee na Girls. The reason why you're in school is because you want to be happy, isn't it? Yeah, nitakuja na wale shortcuts to get to happiness. And as a community, hata waheshimiwa wote, why do you think they are in bunge? Why do you think they want to be elected? It's because they want to develop this community so the community can be happy. Si ndio? Hata utaongea na wao. Unajua siasa iko na stress nyingi. I can show them how to do that work without too much stress. Mimi hii nafasi kidogo niko nayo, hii karakta tunamuita senior, is the most senior member of parliament now. Tuliingia na yeye huko mbeleni. And karibu sana kwao, aure nayo huku, uko akibwena na kwa na jina yake. Sisi tungetaka kutuma the villager. We want to send the villager kwa ile nyumba kubwa. You know, it's not easy to access State House these days. Lakini Rigathi hapo huko kila siku. So please go and tell the boss that we love him very much. We are friends. He is my friend, he is your friend. Si ndio? Mwambie tumefurahi sana na yeye. We love him. And mwambie nimesema asante kwa sababu tulipoenda Chuka na wewe ulisema utalipa deni yangu na ulilipa. Kwa hiyo mwambie nimefurahi sana, ulilipa ile deni ulisema utalipa. Na mtu wetu turingire Gachagua rwino tunalile agura. Sasa mimi ndio mkubwa wa mafuta Kenya yote kwa sababu ya Riggy G. Lakini mwambie, although we are friends, hata mtu akiwa na bibi, you know that they are happy every day. Kuna siku tawangana kidogo. Kuna kitabu tulikuwa tukisoma tukiwa primary school, iliandikwa na mtu anaitwa Kuria. Nasema nakupenda lakini, nakupenda lakini. So mwambie boss, tunampenda lakini, tunampenda lakini, tunampenda lakini Meru iko na shida. Bwana asifiwe. Tunampenda lakini tunaona Meru inapotea kwa mapu ya Kenya. Tunampenda lakini, tunampenda, tunampenda lakini, tunampenda. Tunaona tumekuwa na viongozi wengi kwa serikali, Mheshimiwa Linturi, si ndio? Wengine tunaona wamerudishwa tena, akina Kuria, si mlifukuzwa kwa serikali na Kuria, na wengine tunaona wameingia kwa mlango wa nyuma. Sasa wao ni advisor wa president. Sasa Linturi anaweza kuwa advisor, si ndio? Na kuna wengine ambao wanaenda nyumbani. We have very many CEOs ambao wanaenda nyumbani wakati huu. I think I know about 8 of them. You know, viongozi wa mashirika ya serikali. Hata wao Enda nyumbani na tushirikishwe wengine, hii Meru itapotea. Tulikuwa mnasoma Kenya kwa gazeti. Kuna wakati tulikuwa tumeenda upande wa Marsabit nikiwa waziri, watu wananiuliza habari ya Kenya tukiwa Marsabit. So as Meru, hata ukifika pahali, hata sisi tulikuwa tunamuuliza bwana Villager, tunamuuliza habari ya Kenya, na sisi tunatoka hapa Meru. We want to be part and parcel of this country. Jasho yetu iko katika nchi hii ya kujenga nchi hii. We also want to play football of Kenya from the center. Bwana asifiwe. So nafikiri sitaki kuenda zaidi hapo. Tembea kwa village, unasema unasikiliza ground. Hilo mambo nakwambia ni ile mimi nasikia kwa ground, kwa sababu siku hizi niko kwa village. Asanteni sana sana, Mungu awabariki. And Bishop Maremba, we thank you so much for the speech of the sermon I have listened. We are together. Difficulties make us strong.